Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, historia itaenda kuandikwa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana watu kuwa na kiu ya kuwaona Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa hii imetokea siku ya tarehe 12 ambapo Rais Samia alikuwa amealika baadhi ya viongozi pamoja na wasanii mbalimbali katika Ikulu huko Dar es Salaam ambapo kulikuwa kuna kufuturu. Sasa kimsingi Rais Samia amevunja rekodi baada ya kuwakutanisha watu hao ambao ni takribani ilikuwa ni muda mrefu sana watu walikuwa wamewamisi kuwaona kwa pamoja, si katika picha tu bali hata katika nyimbo, kumuona Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa siku ya jana, siku ya tarehe 12 picha zilisambaa sana na zilitengeneza headline kwa pamoja zikiwaonyesha Diamond Platnumz wakiwa pamoja na Harmonize. Sasa inaonekana Harmonize amefurahia sana jambo hili. Hii ni baada ya kushare kupitia Insta story yake ambapo ameshare clip ambayo wakiwa na furaha pamoja na Diamond Platnumz akiwa amemshika na muita Shehe Nasib, alafu akamshika uzuri kabisa wakiwa wamevalia vizuri kabisa, alafu akasindikiza na caption ambayo ameandika "Ala tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamehe makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhan. Asante rais wetu kipenzi," akamtagi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na kutuweka pamoja vijana wako, was nice meeting you, Shehe Nasib. Ikawa hivyo jambo ambalo limewafanya watu wengi sana kufurahia jambo hili la Harmonize kuchukua ile clip yao na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushukuru kwa Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwakutanisha watu hao siku ya jana, jambo ambalo limekuwa furaha sana kwa mashabiki wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Wakati Harmonize ameonekana kufurahishwa na kukutana jana na kaka yake Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz na yeye akaona isipite kinyonge bwana, kama vipi, na yeye akaposti picha ambayo wako na Harmonize, alafu akaandika watoto wa mama Kizimkazi, akaweka fire alafu na kombe pale katikati. Sasa kimsingi ni jambo ambalo linazungumzwa sana kwamba wawili hawa yawezekana wamemaliza zile tofauti zao na Mungu awasaidie waendelee hivi hivi, na huku watu wengi wakiwa wanatazamia amebaki bado Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Nini maoni yako kuhusiana na jambo kama hili? Unafikiri Diamond Platnumz na Harmonize wanategemea kufanya nini ama wanaweza kufanya nini katika muziki na inaweza kusaidia nini pia katika muziki wa Tanzania? Mimi ni Tiffah TK, ama tusiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.